Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi. Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV na yule ambaye unatufuatilia katika chaneli yetu hii, karibu katika kipindi chetu ambacho mmezoea kukisikia ambacho ni kipindi kinachoitwa Hali Halisi. Leo nataka niwaletee mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King kuhusiana na vile ambavyo ninavifahamu katika Uislamu. Leo moja kwa moja nitaenda kusoma baadhi ya vitu na hatimaye moja kwa moja mtaweza kuvisikia. Kumbukeni ndugu zangu watazamaji pamoja na wafuatiliaji wote, mimi sijawahi kuingia madarasa, lakini kutokana tu na mashehe namna jinsi ambavyo nawasikia wakiwa wanaadhini au kusoma dua, na mimi nimekuwa nikifuatisha hivyo hivyo. Hali halisi iliyopita ya upande wa kwanza ni kwamba nilikuwa nikiwaaminisha watu kwamba mimi ni Muislamu na wakagoma, na hatimaye kikaja kisanga ambacho kilikuja cha kuanza kuharibiana upatikanaji wa riziki. Sasa nataka niwathibitishie wale watu ambao hawajui kwamba mimi nina uwezo wa vitu vya Uislamu. Naomba kwanza nianze na adhana, alafu baadaye tutaisikiliza, then watu wote mnaweza mkaja kutoa maoni pale kwenye YouTube channel au kwenye namba yangu ya 0752 73 25 15. Tuanze sasa.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala falah. Hayya 'ala falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah.
Allahumma rabb hadhihi dawati tamma wa salati alqaima ati Muhammadan alwasilata walfadila wa ba'thi maqamin mahmudan alladhi wa'adta. Naam, mpenzi msikilizaji, hiyo ilikuwa ni adhana kwa namna jinsi ambavyo nimeweza kujifunza pasipo kuingia sehemu ya aina yeyote ya madarasa, bali ilikuwa tu ni kujifunza namna jinsi ambavyo nikisikia mashehe wanavyoadhini, basi na mimi ninafuatisha. Sasa tunaanza na dua, na dua tunayoanza nayo ni Surati Fatiha. Surati Fatiha kama ifuatavyo, twende pamoja.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Lillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Naam, mpenzi msikilizaji, hiyo kama namna jinsi ambavyo mmeweza kuisikiliza ni surati Fatiha. Sasa tunakuja na surati Nasi, twende pamoja.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Naam, mpenzi mfuatiliaji, hiyo ni surati Nasi. Sasa tunaenda na surati Ikhlasi, twende pamoja.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Naam, mpenzi mfuatiliaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, hiyo ni surati Ikhlasi. Moja kwa moja tunaenda na surati Al-Falaq, twende pamoja.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri nafathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad.
Mpenzi mfuatiliaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, hiyo ni surati Al-Falaq. Sasa tunaenda moja kwa moja mpaka katika sura ambayo inaitwa Surati Al-Kauthar. Twende pamoja.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kawthar, fasalli lirabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar.
Naam, mpenzi mfuatiliaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, hiyo ni Surati Al-Kauthar. Moja kwa moja tunaenda katika sura nyingine. Sura hii inaitwa Izaa Jaa. Twende pamoja.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Iza jaa nasrullahi wal fath, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, innahu kana tawwaba.
Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, hiyo ni surati Izaa Jaa.
Pia tunakwenda kwenye sura nyingine ambayo inaanza na Tabbat Yada. Twende pamoja.
Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dhata lahab. Imra'atuhu hammalatal hatab. Fi jidha hablum min masad.
Mpenzi mfuatiliaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, hiyo ni sura ambayo inaanza na Tabbat Yada, na baadhi ya afkari zinakuja kama ifuatavyo. Kuna hii hapa ambayo inakuja, twende pamoja.
Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim.
Naam, hiyo ni afkari ambayo huwa inarudiwa rudiwa mara kadhaa, ambayo ni afkari ambayo pia imehifadhiwa katika kichwa changu Baba Sam the King. Tunakwenda na afkari nyingine. Audhu bikalimati lahi tammati min shari ma khalaq. Na hii afkari huwa inarudiwa rudiwa mara kadhaa hivi. Pia na wakati wa kusilimishwa tulishapitia katika kushuhudia kumshuhudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema ashhadu an la ilaha illallah Muhammada rasulullah. Nadhani kwa hali kama hiyo, nadhani kilichobaki katika hizi dua zote ambazo mmeweza kuzisikia hapa, nadhani ni kumpata tu mtu ambaye anaweza akazinyoosha, kwa sababu inawezekana nikawa na zitamka kwa rafudhi ya kabila la kwangu. Hapo mbele tutakuwepo na makala ambazo zitakuwa ni za kujifunza Kiha. Kwa hiyo mimi ni Muha wa Kigoma, inawezekana nikawa pengine ninazikosea kutokana na matamshi, lakini sio kwamba eti ninazikosea sana. Hapana, aidha ni kwa sababu ya matamshi au nimekariri kwa kusikia vibaya. Kwa hiyo kama hiyo inayoanza na tabbat yada, hiyo hapo sikufundishwa, bali nilisikia tu kwa wanafunzi wengine walivyokuwa wakifundishwa madarasa, na mimi nikaikamata hizi afkari kama bismillahi ladhi la yadhuru masmi shay'un fil ardhi wala fi samai wa huwa samiul alim. Hiyo ni kwa sababu tu ya redio, kusikiliza sana redio. Na hata hiyo audhu bikalimati lahi tammati min shari ma khalaq, hiyo ni kwa sababu ya kuweza kusikia katika redio vipindi vikiendelea. Lakini dua kama hizi Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Hizi manake nilifundishwa na Salumu Hapendeki Mkwai ambaye ndiye mwalimu wa enzi hizo, alikuwa katika chuo kipindi hicho, ndo kwanza tunaanza kusilimu na kuingia katika Uislamu, na ndipo nikajifunza na dua ya kulalia, ambapo unaweza sasa ukasoma dua zingine na hatimaye ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi katika mambo yako, na pia unaweza ukasema audhu billahi minashaitani rajim, Allahumma bismika amutu wal ahya. Manake hiyo ni dua ambayo ni ya kulalia ambayo naisoma wakati unataka kulala, katika dua ambazo nimejifundisha kwa wanafunzi tu baada ya kumaliza kusilimu. Na pia wakasema endapo unapokuwa unaenda mfano kama ukisikia shehe amesema kama namna hii,
Allahu Akbar,
hiyo ya kwanza katika kuswali, manake kwa namna ambavyo nilivyofundishwa, manake unaweka mkono wa kushoto kwenye kifua then na wa kulia unafuata tena. Akisoma dua zake au kama ni adhuhuri, manake mkawa mnasoma dua zenu, mnapomaliza alafu baadaye mkasikia tena hivi
Allahu Akbar,
maanake hapo mnaenda kuinama na kushika magoti. Lakini katika kushika magoti huko, manake kuna dua ambayo inakuwa inachagiza, manake unasema bismillahi sorry, unasema subhanallah bi'aradhim, subhanallah bi'aradhim, subhanallah bi'aradhim. Na baada ya kumaliza tena akisema hivi
Samia Allahu liman hamida,
hapo maana yake unasimama, mkono wa kulia unanyosha kidole cha shahada, alafu unakuwa kama ambaye anataka, yani tuseme kama unasonta lile eneo ambalo unaenda kusujudu. Hapo sasa ukisikia tena kama hivi shekhe
akiamrisha kama hivi, Allahu Akbar,
moja kwa moja utaenda kusujudu, maanake unaweka paji la uso katika lile zulia kwa ajili ya kusujudu, lakini hapo utasema subhanallah rabbikal ala, subhanallah rabbikal ala, kwa mujibu wa ambavyo nilivyofundishwa. Lakini hata samia Allahu liman hamida huwa kuna dua yake, lakini sikujifunza vizuri, waliishia tu kuniambia rabbana, basi hawakuendelea, lakini ni kafupi tu. Nadhani akiwepo mtu wa kuweza kunyosha maneno, nadhani mambo yanaweza yakakaa sawa kabisa. Kwa hiyo pale ambapo mfano kama amemaliza na akasema kama hivi, rakaa zote mmemaliza, na hatimaye akazungumza shehe akisema kama hivi,
Assalamu alaikum warahmatullah,
maanake hapo unageuzia shingo yako katika upande wa kulia. Ukisikia tena amerudia tena kama hivi,
Assalamu alaikum warahmatullah,
maanake hapo ujue tayari unageuzia shingo yako kushoto. Maanake hapo unapangusa mikono yako alafu unajifuta kwenye paji la uso. Kama endapo nakuwa nakosea, basi insha Allah Wapo watu ambao wanaweza wakanifundisha zaidi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo kwa uchache zaidi namna nilivyoweza kufundishwa, lakini ukikaa ukafikiria, watu wananiona tu kwamba naingia msikitini, lakini wakijua kwamba mimi siwezi kitu na sijui kabisa kuhusiana na masuala ya Uislamu. Na katika kutia udhu kuna dua zake, lakini nimeishia tu kujifunza nawaitu ada furudhu rudhui, lakini hapo sijaielewa hiyo dua kwamba inatumikaga wapi na ni sehemu gani ambapo unasema bismillahi. Lakini katika kutia udhu, manake unaanza kutia udhu katika viganja vya mikono yako, ndipo ambapo unaanza kunawa, na hatimaye ukishanawa katika viganja vyako moja kwa moja unakwenda kunawa mdomoni. Baada ya kutoka katika viganja, ukitoka mdomoni unakuja puani, na ukitoka puani unaenda kwenye paji la uso na kunawa uso kabisa. Baada ya hapo unashuka moja kwa moja unakuja mpaka kwenye mkono wa kulia, unaunawisha kutoka humu kwenye kiwiko mpaka kwenye viganja huku chini. Ukimaliza unakuja mkono wa kushoto, ukimaliza unakuja sikio la kulia, unamalizia na sikio la kushoto, then unaenda kichwani. Ukishamaliza kunawisha kichwani, unakuja mguu wa kulia kuanzia humu kwenye magoti kushuka mpaka kwenye kisigino, manake hizo zote ni mara tatu tatu zote, na halafu unamalizia mguu wa kushoto, samahani, mguu wa kushoto mara tatu, huku juu ya goti kwenda moja kwa moja mpaka kwenye kisigino mara tatu. Hivyo ndivyo ambavyo nimefundishwa, lakini ni viungo gani ambavyo nasema nawaitu ada furudhu rudhui, pamoja na ni vipi ambavyo nasema bismillahi peke yake, hapo ndipo sikuweza kufundishwa. Hata katika kuingia chooni moja kwa moja nilifundishwa inatakiwa uingie kwa kutanguliza mguu wa kushoto, kwa sababu ni eneo ambalo ni chafu, lina masheitani. Lakini unapoingia unasema Allahumma inni a'udhu bika minal hubuthi wal habaith. Hivyo ndivyo ambavyo unazungumza, Allahumma inni a'udhu bika minal hubuthi wal habaith. Hivyo ndivyo ambavyo unazungumza. Niseme mpenzi msikilizaji, mtazamaji, mfuatiliaji wangu, katika hizi dakika ambazo nimekupa chache kuelezea maisha yangu kuhusiana na Uislamu zimeishia hapa. Tuendelee kuwa pamoja katika vipindi au makala nyingine za hali halisi ili kuweza kujua jamii ya watu huwa inaishi vipi. Kwa hiyo hii ni hali halisi, makala nzuri kabisa, lakini leo sijahitaji kukuletea kwa namna ya wale watu wengine ambao wanazileta kama akina Anko Mijadala pamoja na akina Unique Name. Hao sikuhitaji walete kabisa hii makala, nilitaka nije mwenyewe. Hii ni makala B ya ile makala ambayo walinifanyia hujuma. Kwa hiyo ninajua vitu hivyo katika Uislamu. Waza, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Tukutane tena katika makala nyingine ya hii ni hali halisi. Asanteni.
Mimi ni Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye pia unaweza ukaniita Huseni bin Daudi Matabura. Asanteni, tuendelee kuwa pamoja, endeleeni kusubscribe channel hii ili muweze kujua mambo mengi yanayotukuta katika jamii na simulizi mbalimbali na makala mbalimbali. Asanteni, alamsiki.
Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi. Unasikiliza makala ya Hii ni Hali Halisi.